Understand?
Unafikiri je, walielewa?
They are still blind.
Bado walikuwa vipofu.
Right after Jesus tells them this,
Mara tu baada ya Yesu kuambia haya,
James and John come to Jesus.
Yakobo na Yohana walimwendea Yesu.
Jesus, we want you to do for us whatever we ask.
Yesu, tunaomba utufanyie chochote unachotuomba sisi.
And Jesus says, what do you want?
Yesu akawaambia, mnataka nini?
We want to sit on your right and on your left hand when you come in your kingdom.
Yesu akina Petro akasema nataka, akina Yohana akasema mimi nataka niwe Bwana wewe uwe kushoto na mimi nitakuwa kulia katika ufalme wako.
Wow, they want power and control.
Walikuwa wanataka nguvu waweze yaani ule utawala.
Right after Jesus says, I am going to be crucified.
Yaani mara tu baada ya Yesu kuambia naenda kusulubiwa,
And Jesus says, you do not know what you're asking.
Yesu akasema nyie hamjui mnachokiomba.
Can you drink the cup that I am going to drink?
Hivi mtaweza kunywea kikombe ninachoenda kunywa mimi?
And be baptized the way I am going to be baptized?
Mtaenda kubatizwa jinsi ninavyoenda kubatizwa mimi?
He says, you will drink the cup and you will be baptized.
Akasema mtakunywa kikapu na nyinyi mtabatizwa kwenye hicho kikapu.
In other words, James and John will suffer for their faith.
Na kwa lugha nyingine, Yakobo na Yohana watapata shida kwa imani yao hiyo.
But who sits on my right and my left, that's my Father's decision.
Akasema atakayesimama upande wa kulia na wa kuume, hiyo ni chaguo la Baba yangu wa mbinguni.
Do you see how the disciples are blind?
Unaweza ukaona jinsi gani wanafunzi ni vipofu.
Peter rebukes Jesus.
Petro anamkemea Yesu.
They're arguing who's the greatest.
Wanabishana nani mkuu kati yao.
James and John want positions of power.
Yohana na Yakobo wanabishana nani atakuwa mkuu kwenye ule ufalme.
And he gathers all the disciples and says, the kings of the Gentiles will rule over the people,
Akawakusanya wote pale wanafunzi. Akasema wafalme wa mataifa watawatawala watu,
but not so with you.
lakini sio nyinyi hapo.
The greatest needs to be a servant.
Mkuu anatakiwa awe mdogo,
For the Son of Man came not to be served, but to serve and give his life.
kwa sababu mwana wa Mungu hakuja.
The Son of Man came not to be served, but to serve
Mwana wa Mungu hakuja ili atumikiwe, bali atumikie,
and to give his life as a ransom for many.
ili aweze kutoa maisha yake yakawa sadaka kwa wengi.
Wow. And now we meet Bartimaeus.
Come again.
And now we meet Bartimaeus. And now we meet Bartimaeus.
Na sasa tunakutana kwa rehema.
The blind man, Bartimaeus.
Okay. Bartimayo kipofu sasa. Tunakutana sasa na Bartimayo kipofu kwenye hiyo safari.
The man who is going to teach us to pray.
Huyo mtu ambaye ataenda kutufunza sisi namna ya kuomba.
This is his prayer.
Na hili ndio ombi langu, ombi lake.
Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, nataka kuona.
Bwana Yesu. Bartimayo huyo.
I want to see. Now we can learn many things from Bartimaeus.
Nataka kuona. Akasema Bartimayo, tunajifunza vitu vingi sana kwa Bartimayo.
He was begging for money at the side of the road.
Alikuwa aliomba omba katika kando ya barabara.
And when he heard Jesus was coming,
Aliposikia Yesu anakuja,
he cried out, Son of David, have mercy on me.
akasema mwana wa Mungu ni rehemu.
This tells us that he knows who Jesus is.
Hiyo inatuambia kwamba anajua Yesu ni nani.
The Son of David is a title for the Messiah.
Kwa sababu neno mwana wa Mungu, mwana wa Daudi ni jina kuu la Masia.
It's like he's saying, Yesu Kristo,
Ni kama anasema Yesu Kristo unirehemu.
have mercy on me. He's not arguing about who is the greatest.
Wala alikuwa habishani kwamba nani ni mkuu kati yao.
He knows his need. He's asking for mercy.
Anajua hitaji lake, yeye anaomba tu rehema.
And all the crowd tells him, be quiet.
Na kusanyiko lolote anamwambia wewe kaa kimya.
But he didn't give up.
Hakukata tamaa.
He cried out all the louder,
Akalia tena akapaza sauti,
Son of David, have mercy on me.
mwana wa Daudi ni rehemu mimi.
Now, when you have a great need, you keep on crying.
Ukiwa na hitaji kuu unaendelea kulia,
You keep on going to the one you know can meet your need.
unaendelea kumsogelea yule mtu ambaye unaona atakusikiliza, anakutupea hitaji lako.
Nothing can stop you.
Hakuna kitakachoweza kukuzuia wewe.
So Jesus is walking by,
Yesu akiwa akiendelea kutembea, anapita kando,
and he hears in the crowd, Son of David, have mercy on me.
alisikia kwenye kundi kubwa, mwana wa Daudi ni rehemu mimi.
And he stops.
Akasimama.
Jesus stops and says, bring that man to me.
Yesu alisimama akasema, nileteeni huyo mtu anayeniita.
Don't you want to have the boldness to cry out to Jesus that makes him stop?
Je, hauhitaji uwe una ujasiri wa kumlilia Yesu ili aweze kusimama kusikiliza?
Bring that need to me.
Mkuu ni yule aliye ndani yangu.
And they said, cheer up, he's calling for you.
Akasema wewe tulia, anakuita huyu.
And he throws away his cloak. The cloak.
Akawapisha watu.
Yeah. It's the things that he was collecting the money on.
Yaani akatupa kile kikopo cha kuombea sadaka.
It was his security.
Yaani ilikuwa kama ni ulinzi wake.
His money, he throws it away.
Ilikuwa kama ni ulinzi wake, akatoa.
I don't need this anymore.
Sitaki tena mimi.
I'm going to run to Jesus.
Nataka niende Yesu.
They help him get to Jesus.
Wakamsaidia wamwendee Yesu.
And Jesus asked him a question.
Na Yesu akamuuliza swali.
What do you want?
Unataka nini?
Jesus is asking us this question today.
Yesu anatuuliza swali hili tena Yesu kwetu.
What do you want?
Unahitaji nini? Unataka nini?
This is the same question he asked James and John.
Hili ni swali lile lile alomuuliza Yohana na Yakobo.
And when Jesus asks me, what do you want?
Yesu aliponiuliza mimi nahitaji nini?
I want to say,
Mimi nataka kusema.
Bwana Yesu Kristo nataka kuona. Lord Jesus Christ, I want to see.
Bwana Yesu nataka kuona.
The Lord Jesus Christ, I want to see.
Bwana Yesu Kristo nataka kuona.
And Jesus heals the man.
Yesu akamponya mtu
And he's looking at him.
na akamwangalia.
The first thing that Bartimaeus sees is Jesus looking at him in love.
Na kitu cha kwanza alichokiona Bartimayo ni kumwona Yesu akimwangalia kwa upendo.
Can you imagine Jesus looking you in the eyes?
Hebu unaweza kujaribu kufikiria Yesu anakuangalia usoni mwako.
So our prayer becomes, Bwana Yesu Kristo nataka kukuona. I want to see you.
Nataka nikuone wewe.
I want to see you looking at me in love.
Nataka nikuone wewe ukiniangalia kwa upendo.
Now I want to tell you what Bartimaeus means.
Nataka nikuambie sasa Bartimayo inamaanisha nini?
The man was a beggar on the side of the road.
Yule mtu alikuwa omba omba kando kando ya barabara.
He didn't even have his own name.
Hata hakuwa na jina lake.
Bartimaeus means son of Timaeus.
Na Bartimayo maana yake mwana wa Bartimayo.
But do you know what Timaeus means?
Unajua Timayo maana yake nini?
It means great treasure.
Inamaanisha hazina kuu.
This is why we know the blind man's name.
Na hilo ndio tunajua jina la yule kipofu.
Because when Jesus opens his eyes and he's looking at him in love,
Kwa sababu Yesu alipoafungua macho yake na akimwangalia kwa upendo,
he sees himself through Jesus' eyes.
akamuona yeye kwa upendo,
And now he sees himself as the son of treasure.
akamuona kwamba yeye hakika ni mwana wa hazina.
Just like Jesus who came out of the water and the Spirit came down.
Ni kama vile Yesu alivyokuja, alipotokeza kutoka kubatizwa na Roho wa Bwana akaingia,
And the Father said, you are my son whom I love and whom I'm well pleased.
akasema na Mungu akasema, wewe ni Mungu, wewe ni mwanangu nipendezwaye na wewe na ninayekupenda.
I believe all of us during our life will need a second touch from Jesus.
Najua baadhi yenu hapa katika maisha yenu nahitaji mguso wa pili na Yesu.
And that second touch can open the eyes of our hearts.
Na mguso wa pili utaenda kufungua macho yetu
So we see Jesus looking at us in love.
ili tuweze kumuona Yesu akituangalia kwa upendo.
Now from that place, right after Bartimaeus is healed,
Kutoka kwenye eneo hilo tu baada ya Bartimayo kuponyeka,
Jesus said, you can go, you have your eyesight.
Yesu akasema unaweza kaenda sasa, una macho yako unaweza kaona.
Bartimaeus says, I'm not going anywhere, I'm following you.
Bartimayo akasema mimi siendi kokote na kufuata wewe.
And he follows Jesus into Jerusalem.
Na akamfuata Yesu akiwa akiingia Yerusalemu.
This is where Jesus was riding on a donkey and there were the palm branches.
Na pale ndio Yesu alipokuwa akipanda ile punda na matawi mengi yakiwekwa mbele yake.
And Jesus goes into the temple
Yesu aliingia hekaluni
and he sees that they're selling things.
akaona watu wanauza vitu hekaluni,
And they're making money off of the people who are coming to worship.
wanatengeneza fedha baada ya watu kuja kuabudu pale.
And it makes Jesus angry.
Yesu akakasirika, badala ya watu kuabudu wao wanatengeneza fedha.
And he throws over the tables.
Akavunja vunja hizo meza.
He said, my house should be a house of prayer, and you're making it.
Akasema nyumba yangu itakiwa nyumba ya sala, nyinyi mnafanya nini?
You're making it a marketplace.
Nyinyi mnafanya liwe soko hili.
And then we're told this one sentence.
Na akasema ni sentensi moja
In Matthew 21,
Katika kitabu cha Mathayo sura 21
it says, and the blind came to him,
na inasema, na kuna kipofu akamjia akamponya.
and he healed them. Now, the blind were not allowed into the temple.
Vipofu hawakuwa wanaruhusiwa hekaluni.
It was said that if you were blind, that God was punishing you and you couldn't come to worship.
Walikuwa inafahamika kwamba ukiwa kipofu kwamba Mungu anakuadhibu wewe kwa sababu ya dhambi zako labda.
And if you are blind, how do you get somewhere? Someone has to lead you.
Na kama ni kipofu utawezaje kufika mahali? Lazima mtu awepo kiongozi.
Now, we're not told this in Scripture, but I have a guess.
Na ninapozinena hizi habari za haya maandiko, na kama kuna mambo nafikiria
Here's walking Bartimaeus. He just got his eyesight.
hivi, ndo Bartimayo anajaribu, nadhania Bartimayo ndo anatembea sasa, anaona macho yake sasa, anaona vizuri.
He's walking next to Jesus, who's riding on the donkey.
Anatembea kando ya Yesu aliyepanda punda.
He's looking around. He sees everything.
Anaangalia na anaona kila kitu.
He sees Jesus come and throw the tables over.
Akamwona Yesu akienda akitupa meza huko.
And he sees some blind people and he says,
Na akamwona tena kipofu mwingine anamwambia,
I once was blind, but now I see.
nilikuwa kipofu mwanzo, sasa hivi naona.
Come with me, we have to see Jesus.
Njoo hapa na wewe tumuone Yesu.
So if you have your blindness healed,
Ukiwa ukipona upofu wako,
don't you want to bring other blind people to him?
je, hauko tayari? Hauhitaji kumleta mtu kipofu mwenzako mwingine aliyekuwa kipofu aone?
I want to tell you this week we are going to have many special times together.
Nataka niwaambie kwenye wiki hii tutakuwa na muda wa kutosha sana tukiwa pamoja.
We'll have many services and our children will be having special time.
Tutakuwa na ibada yetu hapa na watoto kule wanakuwa na ibada yao.
And I believe that if you pray,
Ninaamini kwamba ukiomba.